Mastaa hawalali,
Leo silali.
Iangalie, isuse.
mitandao haipumziki
Show me your fashion. Fashion.
na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani. Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri ndani ya BBS Media, nyumbanikwakobilastress.
Ni aje mfuatiliaji wa BBS Media, kama ilivyokuwa ada ama jukumu katika kipindi chetu pendwa cha Six a Bullet, ambapo tunakuletea kila trending ambazo zina trend mtandaoni ama kila update ambazo zinazidi kuvuma katika social platforms. Langu jina ni Sosma kama kaida yangu, lakini makamera leo hii niko na Roger Mo aka Pacha wa D Voice. Lakini leo hii kikubwa ambacho tunaenda nacho ni kuhusiana na ile taarifa ama licha tu ya taarifa, muonekano ama ujio wa Tanasha Donna kwenda kumuona Zuchu na kumpelekea zawadi, licha ya kwamba ni alikuwa I mean Diamond alikuwa ni mwanaume wake ama ex wake tunaweza kusema hivyo, lakini pia yeye akajitoa kipaumbele na kwenda kwa Zuchu kuweza kumpelekea zawadi. Lakini pia Zuchu naye alipokuwa hana iana akampokea aliyotakiwa kuwa mke mwenzie, kwa sababu pia alishawahi kuwa mzazi mwenzie Diamond Platnumz. Na katika miongoni mwa zawadi ambazo ameweza kumpelekea ikiconsist package ambayo ina pairs of socks, ina bottles of milks, ina mdoli, lakini pia kuna kadi ambayo ina ujumbe fulani hivi ambao unasema kwamba Dear Naseeb and Zuchu, congratulations on the beautiful arrival of your baby girl. May Allah bless you, may Allah bless her with a lifetime of good health, happiness, love, and abundance baraka. Wish you both endless joy as you bring, okay. Wish you both endless joys as you begin these beautiful new chapters together. Wish you and warm wishes by Tanasha Donna. Hiyo ndo letters ama kadi ambayo ikiweza kuandika huo ujumbe baada ya kuweza kumpelekea zawadi Mr and Mrs Naseeb Abdul, nikimaanisha Mr and Mrs Diamond Platnumz. Huyu ni Diamond pamoja na Zuchu. Lakini pia hiyo hiyo siku ya jana Jumapili, dada wa Diamond Platnumz, nikimaanisha Esma, hakuwa nyuma, naye kama anti alijikusanya kwa kadri awezavyo na kwenda kumtembelea ama kumuona anti yake, nikimaanisha mtoto kaka yake. Lakini hakwenda mkono mtupu kama anti, alibeba naye pia pairs of bottles za milk, lakini pia ikiconsider na wanasema kile kide cha kunyonya mtoto, I don't know how it's called. Lakini pia akuwa nyuma akapeka pia na like kama ni begi ambayo ilikuwa ikikosi, sijajua kama ilikuwa ni nguo, maana hawakulifungua kama anti aliamua kupeleka hivyo. Lakini tukumbuke pia since kipindi ambacho nani Zuchu hakuwa hajatolewa bado hospitali, alipeleka keki ambayo ilikuwa kama gorofa kama anti, kwa sababu alishindwa kwenda, basi akabidi atume zawadi hiyo ya keki. Lakini pia alituma dua ama alifanya dua yeye pamoja na mwanaume wake. I think nikasema kwamba tunaweza tukasema kwamba ni mume mwenzie ama mchumba wake ama mume wake. Kwa kuna mengi ambayo ameweza kuyafanya kutokana na ujio wa anti yake, ni maisha mtoto wa kaka yake. Lakini pia kitu kikubwa ambacho kimeweza kushika hatama ni kuhusiana na ujio wa Tanasha Donna katika kumuona Zuchu, kwa sababu wengi tunafahamu kwamba katika maisha ya kibongo bongo ama maisha ya real life yalivyo, huwezi wewe mke mwenza au mzazi wa mtu fulani ukaenda kumuona mke mwenzio. Hiyo inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kwa hawa wawili nikimaanisha kwa Zuchu pamoja na Tanasha Donna imeweza kuwa kama rahisi. Sasa sijajua, sijafahamu vizuri what's going around, ama kwamba licha ya background kwamba ni wake wenza, lakini pia maybe kuna friendship kati yao, kwa sababu ni ngumu mara nyingi kuweza kumtembelea ama hata kuongea tu na simu na aliyekuwa mzazi mwenzio mwanamke wake. Ni maisha kama mwanamke wa mzazi mwenzio, inakuwa ni ngumu sana kimaisha halisia zaidi. Sasa natamani kufahamu kutoka kwako wewe, je, ujio huu ama namna ambavyo umeona, na hata pia kuna video tunakuachia hapo utaweza kuifuatilia kuona zaidi, kwa sababu ikafika wakati mpaka Zuchu akampakulia hadi na chakula, akawa anakula kwa pamoja, anapiga story, wakapiga hata pictures, wakatake videos. Hivyo Hivi real life kuna uwezekano ukakaa pembeni na mke mwenzio au mwanamke mwenzio ambaye mlishawahi kushare ama maybe kwamba ushawahi kudate na mwanaume wake? Kwa sababu hata reaction ambayo ilikuwa katika hii video kidogo inakaa ukakasi katika maisha halisia ama maisha ya kibongobongo. Kwa hiyo nasubiri kufahamu kutoka kwako na kuona je, wewe una mtazamo gani kutokana na hii video ambayo tunakuachia hapa. Okay, right now kuna video ambazo ina trend sana huko mtandaoni ikimhusisha Juma Jux. Wengi baada ya kuona hii video ilikuwa kama kuna shughuli au kuna event fulani hivi. Kwa hiyo wengi baada ya kuiona hii video wakisema kwamba Juma Jux pengine ndoa imeanza kumshinda ama imeanza kumpelekesha kwa sababu mwili wake umepungua tofauti na ambavyo tunavyomfahamu Juma Jux katika maisha yake ya hapo awali before kuingia katika hii ndoa. Swali la kujiuliza, na wengi wanadhani kwamba pengine kupungua kwa Juma Jux ni kutokana na kwamba anapelekeshwa ama mwanamke amekuwa ameteki place kubwa sana katika maisha yake kuliko hata yeye mwenyewe, kwa sababu tangu aingie kwenye ndoa tunaona kama kuna baadhi ya vitu kwa Juma vinapungua, hasa pia katika utoaji wa nyimbo zake, si kama kipindi cha nyuma ambapo alikuwa bado hajaoa, kwa sababu kipindi cha nyuma kabla hajaoa utakuta kila baada ya mwezi mmoja, mwezi miwili huwa lazima aachie ngoma ama hata awe kwenye collaboration ya ngoma fulani na mtu fulani. Lakini since alivyokuwa ameingia kwenye ndoa, nyimbo right tunaziona tukatai, lakini si kama mfululizo ambao tulikuwa tukiona hapo awali. Lakini pia imemhusisha pia kuna upunguaji wa mwili wake. Watu wengi wanadhani kwamba pengine ndoa imekuwa changamoto kwake, ndio maana hata pia kuweza kupungua kwa mwili, kwa sababu huu si mwili ambao tumeweza kuzoea Juma Jux. Maana tumezoea Juma Jux ni mtu ambaye mabavu ama wanasema kwamba six pack, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye like anapenda sana kufanya mazoezi, kwa hata mwili ukawa umejijenga na unaonekana kabisa huu ni mwili wa mtu ambaye ana mazoezi. Lakini kwa sasa hivi hatuoni, tunaona kwamba amepungua, lakini pia hata ule mwili ambao tulikuwa tumeuzoea mwanzoni haupo kwa sasa. Kwa watu wengi wamepelekea kusema kwamba anatumia pesa za mke wake, yani mwanamke wake ambaye amemuoa kwa sasa hivi ni mzazi mwenzia au pia ni mke wake kwa sasa. Kwa hiyo katika namna hiyo inabidi kwamba afuate sheria ama kila ambacho mwanamke ama mke wake anakitaka kukifanya ama anakitaka Juma Jux akifanye kwa wakati ambao yeye anataka kukifanya. Kwa hiyo ndio maana kinampelekea hadi yeye mwenyewe kuweza kupungua kwa mwili. Hata maybe inawezekana pia hata stress nazo zinamfanya mpaka aanze kupungua, sababu tunajua kwamba stress mara nyingi ikiteka part kubwa sana katika maisha inamfanya mtu kuweza kupungua, ama pia kuna vitu kuweza kupungua katika maisha yake au hata pia kwenye mwili wake. So lakini pia kuna wengine wamekuja mpaka juu kusema kwamba maybe kuna ugonjwa pia anaumwa, kwa sababu sio rahisi mtu kupungua kilo kwa haraka haraka kiasi hichi, kwa sababu imeteki ni muda mfupi sana Juma Jux kuweza kupungua kilo ama kuweza kupungua mwili, kwa sababu hakuwa na mwili kama huo. So right now tunazidi kufuatilia ili tujue zaidi kipi ambacho kinamsibu Juma Jux. So tutaendelea kufanya contact na watu wake karibu, inawezekana kae mwenyewe pia. Just keep on waiting ndani ya BBS Media katika kipindi chetu pendwa cha Six Bullets, ili uweze kufahamu katika ukweli wa dhati kuhusiana na nature ama uhalisia wa Juma Jux kwa sasa ni upi ambao unampelekea mpaka kuweza kupoteza ule mwili ambao tulikuwa tushauzoea hapo awali. Keep on watching BBS Media, keep on staying ndani ya Six Bullet, and this is Swaz, my back of the camera, sikuwa na mwingine bali alikuwa ni Roger Moore. Till next time, bye bye.
Mastaa hawalali,
Leo silali.
Iangalie, isuse.
mitandao haipumziki
Show me your fashion. Fashion.
na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani.
Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri.
Ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.